Habari za wakati mwingine tena Bugene TV tunakutana asubuhi hii ya leo tukiwa na uchambuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyobamba asubuhi hii ya leo Novemba 5, 2022. Mezani kwetu tuna magazeti mbalimbali ambayo yameweza kutufikia ya michezo yakiwa yamesheheni habari kemkem kubwa kabisa, ikiwa ni mechi ya Yanga na Tunisia baada ya Yanga kusafiri na kuwafuata Tunisia baada ya kutoa sare katika uwanja wa Mkapa nyumbani. Hii mechi imekuwa ikizungumzwa sana na magazeti mbalimbali, tukianza na gazeti la Raia Mwema Michezo. Raia Mwema Michezo lenyewe lina habari inayosema alifukuzwa nyumbani kunyimwa chakula na chunga heshima Uda Jazz, soma ukurasa wa 18. Hatujamaliza, Yanga wanasema hivyo. Yanga yapania kufanya makubwa Tunisia. Hao ni Yanga wakiwa wanapania kufanya makubwa kule Tunisia. Kikwete mgeni rasmi uzinduzi wa album ya Ommy Dimpoz. Jipatie gazeti hilo uweze kusoma taarifa hiyo. Habari nyingine inasema Simba Queens Green Buffaloes kuwania nusu fainali. Jipatie gazeti hilo kwa habari za michezo. Gazeti jingine ni gazeti la Mwana Sport ambalo lenyewe linasema Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba ya Mgunda mwendo wa dozi tu, kambi yazidi kunoga, Kanuti avunja au kimya, mchawi Yanga huyu hapa, striker Simba amchambua Nabi na Kaze mtegoni, huku Fili kule Lusajo. Gazeti hilo la Mwana Sports likiwa na habari hizo, jipatie gazeti hilo kwa habari hizo. Pius GM aitishia polisi Tanzania, Simba Queens yazisaka milioni 466. Jipatie gazeti hilo la Mwana Sports kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tulilo nalo ni Michezo Zanzibar Leo, lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yaifuata kibabe Club Africain. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Michezo Zanzibar Leo au Zanzibar Leo Michezo. FIFA yaonya siasa kombe la dunia. BMT yapewa siku 14 kupambana mbinu haramu michezoni. Hilo ni gazeti Zanzibar Leo Michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine lililotufikia asubuhi ya leo ni Michezo Nipashe likiwa na habari kubwa inayosema Yanga kazi moja tu kwa Club AFRICAIN, ya paa kuifuata Tunisia, na Hersi ataka mshikamano kuweka kambi siku mbili kabla. Hilo ni gazeti la Nipashe likiwa na habari hiyo ya mechi kati ya Yanga na Club AFRICAIN kule kwao. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe, jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Habari nyingine kubwa kabisa ni kutoka gazeti la Wamachinga Sports Jumamosi, lenyewe linasema Yanga Sports Club kumkosa Djuma Shabani dhidi ya Club AFRICAIN. Habari nyingine kutoka gazeti hilo linasema Mzamiri Yasini ashinda tuzo ya mchezaji bora Simba kwa mwezi Oktoba. Mbeya City yaifunga Namungo goli 2-1 Sokoine Mbeya. Jipatie gazeti hilo la Wamachinga Sports uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine kubwa kabisa tunaitazama katika gazeti la Habari Leo Michezo, lenyewe ilikuwa na habari inayosema Yanga mapema Tunisia, Namungo yazama Mbeya, Simba Queens kufa kupona Morocco, Kikwete kuzindua album ya Dimpoz leo. Hiyo ni habari kutoka gazeti Habari Leo Michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani kabisa. Gazeti jingine lililotufikia asubuhi hii ya leo ni gazeti la Mwanahabari Michezo, lenyewe likiwa na habari inayosema Mzamiru Yasini ashinda tuzo ya mchezaji bora Simba kwa mwezi Oktoba. Wauaji wa Kusini washindwa kufurukuta kwa Mbeya City. Mwanahabari Michezo pia lina habari inasema mashabiki Yanga wamjia juu Injinia Hersi, maneno ya kuwaita wala miogo kuwa gumzo mitandaoni. Jipatie gazeti ya Mwanahabari kwa habari za undani zaidi. Usahau kulike na kusubscribe katika Bugene TV kwa habari za michezo kila siku, kila saa. Asante.